Hello, assalamu alaikum, karibuni kwenye chaneli yangu Laylat Mapishi, na leo nitaonyesha jinsi ya kupika bagia za dengu. Na kama wewe mgeni kwenye chaneli yangu, usikose kusubscribe na kulike na kucomment na kushare kwa ndugu na jamaa na marafiki. Kwa mahitaji yetu tutakuwa na unga dengu, nimetumia vikombe viwili, na tutakuwa na batata, nimetumia batata mbili ndogo. Tutakuwa na pilipili boga, nimetumia moja la size, na tutakuwa na kuza, nimetumia moja, na tutakuwa na vitunguu maji, nimetumia kitunguu kimoja, nimekikatakata kama unavyoona. Na tutakuwa na chumvi, utatumia kiasi chako, na tutakuwa na pilipili ya kuwasha, utatumia kijiko kimoja, utatumia kiasi chako vile vile. Tutakuwa na carrot, nimetumia carrot moja, nimeisaga kama unavyoona. Na tutakuwa na curry powder, utatumia kijiko kimoja, na tutakuwa na baking powder, utatumia kijiko kimoja cha chakula. Baada ya hapo tutaanza kuchukua batata na tutaweka kwenye chombo chetu cha kazi kama unavyoona, na tutachukua na carrot na tutafuatia pilipili boga, na tutachukua na kuza na tutaweka, na tutachukua na vitunguu maji tutaweka, tutamix kama unavyoona hapo. Baada hapo tutachukua bizari zetu na tutaziweka curry powder na pilipili na chumvi, na tutachukua na unga wetu na tutaweka kidogo kidogo tukiuchanganyisha kama unavyoona hapo, na tutaweka na baking powder kijiko kimoja. Baada hapo tutamalizia kuweka na unga wetu. Baada ya hapo, kama unavyoona, baada ya kuchanganyika vizuri, na tutafunika kama robo saa mpaka dakika 20. Baada ya dakika 20 tutakuja kuchoma. Baada ya dakika 20 tutakuja kufunua kama unavyoona. Baada hapo tutaenda kuzichoma sasa bagia zetu. Utateleka mafuta yako jikoni kama unavyoona, utasubiri apate moto. Baada ya hapo tutaanza kuchoma bagia zetu. Baada ya mafuta yetu kupata, na utachukua unga wako kama unavyoona, saizi kama hiyo hapo, na utaweka, utachoma saizi yoyote ambayo mwenyewe utakuwa unaipenda, na utaweka kama hivyo sawa tu kwa mkono, na utazichoma zote kama hivi mpaka tutakapomaliza bagia zetu. Baada ya kufika kama hivi, tayari bagia zetu zimemaliza, na utazitoa na utaendelea na step hii hii bagia zako mpaka zote umalize.